Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Leo tarehe 17 mwezi wa 9 2021. Kwa ujumla, jeshi la polisi limeweza kufanya operesheni katika wiki mbili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 2021 hadi tarehe 14 mwezi wa 9. Tulifanya operesheni pamoja na misako kukamata wahalifu wa makosa mbalimbali hususani wanaojihusisha na uvunjaji wa nyumba ama kujichukulia sheria mkononi, na tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wanaojichukulia sheria mkononi kama ifuatavyo. Tulimkamata mwanaume wa miaka 25 akiwa mafichoni katika kijiji cha Mbeli wilayani Kiteto mkoa wa Manyara na kumuunganisha na wenzake wanne waliojichukulia sheria mkononi na kumuua Rashidi Bakari Ndwata mwenye miaka 40 kijijini Dak, kata na tarafa ya Mondo, wilaya ya Chemba mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2021, na chanzo kikiwa ni mgogoro wa ardhi. Pia tulimkamata mwanamke mwenye miaka 29 akiwa mafichoni huko Buswelu, Mwanza, baada ya kujichukulia sheria mkononi na kumuua Matias Shilinde Nogolo mwenye miaka 32 ambaye alikuwa ni mume wake kwa kisingizio cha wizi wa mapenzi, wivu wa mapenzi. Aidha, watuhumiwa wanane tuliweza kuwakamata katika kijiji cha Msisi wilayani Bahi kwa tuhuma za kumuua Silvester Madagasi Mang'ati mwenye miaka 44 kwa kutumia silaha za jadi, wakati huo huo wakimchoma moto. Kitendo hiki ambacho walichukulia sheria mkononi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2021 kwa kumtuhumu ni mwizi wa mifugo. Hapo awali nilieleza kwamba tumeendelea pia na misako kuhusiana na wavunjaji na wezi wa mali mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti ya jiji letu la Dodoma. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7. Hawa ni wanaume wenye umri kati ya miaka 23 na 35 kwa makosa ya uvunjaji na wizi wa mali. Na mali walizokamatwa nazo ni televisheni aina mbalimbali na zenye ukubwa mbalimbali 11, laptop 2, sabufa seti 1. Pia tuliendelea na msako dhidi ya wezi wa mali zinazosafirishwa. Tukakamata watuhumiwa wawili kwa makosa ya wizi wa mali hizo kutoka katika magari wenye umri kati ya miaka 27 na 39. Watuhumiwa hawa ni wawili wakiwa na viatu pea 192 walivyoviiba wakati vinasafirishwa katika barabara kuu ya Dodoma Morogoro.
Naomba nitoe wito. Baadhi ya watu wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi na kuwaua watu bila sababu kwa visingizio mbalimbali kama vile nilivyosema, wivu wa mapenzi, hasira kali, fumanizi la ugoni, au katika hali zao za ulevi, ugomvi, imani za kishirikina, migogoro ya ardhi na visasi. Nasema jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma halitafumbia macho matukio ya aina hii na kuwaonea huruma wale wanaojichukulia sheria mikononi, bali tutawakamata kama tulivyowakamata wenzao, na mara baada ya uchunguzi kukamilika tutawafikisha katika vyombo vya sheria kwa hatua zaidi. Naomba wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu wote ili Dodoma yetu iwe salama. Pia naomba wahanga wafike katika kituo chetu cha polisi Dodoma kuweza kutambua mali hizi ambazo ziliibiwa kutoka kwao.
Asante kwa kutazama OSTV.